Alaihi wasallam. Mtume akatamka tena maneno akasema, inna maradana ila Allah, hakika sisi marejeo yetu ni kwa Allah tabaraka wa taala, hatuna sehemu nyingine ya kurejea. Kaifa ummati ummati, utakuwaje umma wangu siku hiyo? Umma ndio mimi na wewe. Tumejisahau katika ulimwengu, tumetamalaki dunia, maamrisho ya Allah tumeyaika nyuma. Mtume anausikitikia umma. Thumma yujidhibunahu, ikavutwa roho takatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa utaratibu, na hiyo ndo hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji. Leo ni siku Alhamis sawa na tarehe 20 mwezi wa 7 2023, lakini pia ni mwezi pili mwandamo mwezi Muharram, bimaana kwamba tumezoea kusema mfungo 4 1445. Mtazamaji, taarifa ya msiba ambapo kwa leo Amiri Wakati hatunaye tena, ameshatangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Amiri Wakati alikuwa ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa taasisi ya Ijtimai Fuoni Markaz visiwani Zanzibar. Amiri Wakati alikuwa ni mhamasishaji katika ijtimai mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya visiwa vya Zanzibar na wakati mwingine Tanzania bara. Mpenzi mtazamaji, Amiri Wakati amefariki dunia usiku wa kuamkia siku ya leo Alhamis katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Mazishi ya Amiri Wakati yatafanyika katika maeneo hasa ya Ijtimai Fuoni Markaz Zanzibar, ndipo ambapo atasaliwa nyakati za sala ya azuhuri, na baada ya kusaliwa katika viunga hivyo vya Ijtimai Fuoni Markaz Zanzibar, moja kwa moja maiti ama mwili wake utaenda kuzikwa katika viunga vya Mwanakwerekwe makaburini. Mtazamaji, huu ni muda ambapo wa kuishi katika mgongo wa ardhi, lakini muda huu ama mgongo huu wa ardhi utaishi kwa muda kadiri ambavyo Allah tabaraka taala amekadiria, na itafika siku utaondoka katika maisha haya dunia na kuelekea katika maisha ya akhera. Kipi cha msingi ambacho umekitanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala? Bila shaka ni amali njema ndizo ambazo zinahitajika uzifanye katika mgongo ardhi kabla ya kufa, na baada ya kufa, bila shaka amali zako hizo ndizo ambazo zitaweza kusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunasema kwamba tunamtakia dua njema amiri wetu, Amiri Wakati Hassan Wakati. Yeye ametutangulia, Allah amghufirie madhambi yake, amsamehe makosa yake, na yale ambayo amepatia katika mambo ya khairati basi amzidishie ujira mkubwa zaidi. Lakini kwa yale ambayo alimkosea Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tunakuomba Mola wetu umghufirie na umsamehe Amiri Wakati Hassan, na sisi tulio hai kwa sasa utupe mwisho mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na ngoma itageuka kwako. Sasa matokeo yake ni nini? Wanapoingia ndani, ndio hii habari ya mashetani sasa wametawala kwenye majumba, kwa sababu heri hazijafanywa. Kishaingia ndani, mtu anataka kufanya haki yake ya halali, kuingia pale, kwa sababu kapita kwenye ushetani huku, akiingia tu unasikia unataka kufanya nini? Kumewekwa ile nane tu, mguu umezibwa pale katikati. Hey, vipi sasa? Ambia mmeoa miaka karibu 40 nyuma, mimi huyu ni mke wangu. Siku ya mwanzo wake zetu tunawakabidhi mashetani, kizazi mashetani. Swala ni kitu kikubwa, hakipatikani kwenye jamii yetu. Angalia uzito. Leo sisi wanaume, tangu ukishafikia baleghe yako, hakuna sababu ya kuacha hata kipindi kimoja cha swala. Hakuna dharura hata kipindi kimoja cha swala. Huwezi kusimama, ufanyeje? Kae kitako. Umeelewana eh? Maji hakuna, ufanye nini? Hata kuwe na maji hakuna, mchanga hakuna. Yani hata mtu ambaye kalazwa hospitalini anatiwa drip za damu, akili yake inafanya kazi, anatakiwa aswali.
Kwa vitendo au kwa ishara. Lakini ukitaka kuona ukubwa zaidi, angalia wakati wa vita masahaba. Unajua hakuna kitu kikubwa kama jihad. Wapo wanapigania dini, wanapigania Uislamu, wanakufa na wanaua, lakini inapofika muda wa swala wanaambiwa jeshi hili liswali, jeshi lile lifanye nini? Lipigane. Unafanya mchezo. Jamii hichi kitu inaona ni kitu cha mchezo kabisa. Wenzetu walikuwa serious sana.
Hakika sisi marejeo yetu ni kwa Allah tabaraka wa taala, hatuna sehemu nyingine ya kurejea. Kaifa ummati, ummati, utakuwaje umma wangu siku hiyo? Umma ndio mimi na wewe, tumejisahau katika ulimwengu, tumetamalaki dunia, maamrisho ya Allah tumeyaika nyuma. Mtume anausikitikia umma, thumma yujidhibunahu, ikavutwa roho takatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa utaratibu, na hiyo ndo hali. Itakuwaje mimi na wewe? Ikavutwa mpaka kufikiria kwenye kifua. Hali ikazidi kuwa ngumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kutamka tena akasema, inna lillahi ya aini buki wala tasami wa haqal bukau ala sayyidi. Ewe nafsi yangu, ewe macho yangu, mwaga machozi. Leo ndio siku yako ya kumwaga machozi kwa kukumbuka kifo cha kiongozi wa umma, kama ndoa ulimwengu alioletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aliyotuimarishia utamaduni na maendeleo ya duniani na akhera. Mwaga machozi macho yangu, leo ndio siku yako ya kumwaga machozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na tutarejea kule kwa Allah tabaraka wa taala.